Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana. Hopefully uko poa na una enjoy life, lakini kama kawaida yangu mimi hapa nikuletea zile zote habari ambazo zimemake headline kwenye social networks kama Instagram, Twitter na sehemu nyingine zote. So habari ambayo imemake headline ni mwanadada Zari amefichua kile kitu ambacho Watanzania wengi wakifahamu. Baada ya kuachana Ivan hakuja moja kwa moja kwa Diamond, na baada yake aliwahi kuwa katika mahusiano na mwanaume wa kawaida kabisa wa jijini Kampala. Huyo mwanaume wala hakuwa tajiri, hakunipa chochote na ungeweza kuona kuwa alikuwa ni mshamba tu. Huwa sijali pesa wala maarufu katika mapenzi, aliongezea Zari. Na hata nilipokutana na Nasibu nikasema acha tutulie tu. Kuna mambo mengi ambayo nimefanya naye, lakini huwa nachukia kila nikikumbuka jinsi ambavyo baadaye amekuja kunigeuka na kufanya mambo ya kipuzi ambayo yamenishushia heshima yangu na yake pia. Hata hivyo sina tatizo naye. Zari alikiri maisha yake na ya Diamond ya leo hayakuanza kama yalivyokuwa sasa. Amekumbuka jinsi ambavyo ana mchango mkubwa katika maisha ya zamani ya Diamond, kitu ambacho watu wengi huwa wakifahamu. Mimi nimeamua kuja kuishi Tanzania kwa sababu Nasibu alikuwa na shughuli nyingi Tanzania. Wakati nimeamua kuja kuishi kabisa, nakumbuka nilikuwa na mimba kubwa ya Tifa. Kwanza nikatoa mchango mkubwa wa kumalizia nyumba Madale. Baada ya hapo nikawa na tumbo langu, tukazunguka sana katika maduka makubwa ya hapa Sandton kutafuta furniture ambazo akilini nilikuwa najiwekea kuwa nataka kuishi maisha yale yale ambayo nilikuwa naishi South Africa. Sikutaka mwanangu azaliwe alafu tukaishi katika nyumba za kawaida. Kwa hiyo nilipambana kuhakikisha tunamaliza nyumba Madale kwa ajili ya mtoto kuishi katika mazingira mazuri. Nilikuwa naishi maisha mazuri South Africa, nilitaka mazingira hayo hayo pia hapa Tanzania. Leo unaposikia mtandaoni kuwa kuna wasichana wanakwenda pale na kupiga picha wakati sipo, unajiuliza hiki ni kitu gani jamani? Nyumbani pale Madale palipaswa kuheshimiwa sana. Unaweza kufanya ujinga wako nje, lakini sio katika sehemu ambayo nilishiriki kwa kiasi kikubwa kuifanya iwe ilivyo. Zari hakika hakwenda ndani zaidi kuzungumzia kama kuna pesa zozote alizozitoa katika ujenzi wa nyumba Madale au furniture zilizoingia ndani, lakini anaamini kwa kiasi kikubwa alileta mabadiliko ya kimaisha kwa Diamond. Kabla ya nyumba Madale hatukuwa na mbele wala nyuma. Yes, Nasibu ni star lakini alikuwa anahaha tu. Hivyo ndo alivyoweza kumalizia mwanadada Zari the Boss Lady. Najua pia una maoni yako. Maoni yako unaweza katupia chini kwenye comment section kisha kwa like. Lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video yako kuna button ambayo imeandikwa subscribers. Unaibonyeza mara moja, then inakuja pia kengele. Ile kengele pia unaibonyeza mara moja, kiroho safi kutoka shetani au notification, na kuziruhusu zile zote habari ambazo tunazituma katika channel yetu, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata. Na sasa nyingine ni hapa pa Danny Dee TV. Nawapenda sana, I'm out.